Mtazamaji, inakadiriwa kuwa 10% ya wanawake humu duniani wameathiriwa na ugonjwa wa endometriosis. Na je, unaufahamu kuhusu ugonjwa huu wa endometriosis? Ugonjwa wa endometriosis ni ugonjwa wa wanawake ambao tishu zinazotengeneza ukuta wa ndani wa mfuko wa uzazi huwa sehemu ya nje ya mfuko wa uzazi. Sehemu ya ndani ya ukuta wa mfuko wa uzazi huitwa endometrium kwa lugha ya Kimombo. Ukuta huu hujengeka na kubomoka kila mwezi na husababisha hedhi kwa mwanamke. Niseme hivi, endometriosis ni ugonjwa unaosababishwa na uwepo wa tishu zinazofanana na ukuta wa ndani wa kifuko cha uzazi, yaani endometrium kwa lugha ya Kimombo. Hebu sasa tudurusu dalili za ugonjwa huu. Mwanzo kabisa ni maumivu. Uwepo wa maumivu makali kabla au baada ya hedhi. Maumivu makali wakati wa tendo la ndoa. Vilevile maumivu ya utumbo, mgongo na maeneo ya mifupa ya kiuno. Maumivu unapotaka kwenda haja wakati mwingine, na wakati mwingine hupelekea mwathiriwa kuwa na maumivu ya miguu. Hebu sasa tuangalie hedhi. Hedhi hupelekea mtu kutokwa na damu nyingi wakati wa hedhi, na damu hiyo inaweza kuwa na kutokuwa na mabonge. Dalili nyingine ni kuwa na hedhi ya dalili mrefu isiyokuwa ya kawaida. Dalili nyingine ni kuwa mwathiriwa hupata hedhi kabla ya muda wa kawaida. Uke. Maumivu makali wakati wa tendo la ndoa. Matatizo ya kibofu na utumbo au hata kutokwa na damu maeneo ya kibofu au utumbo, na vilevile kubadilika kwa utumbo kama vile mtu kuwa na haja kubwa ngumu. Hebu sasa tuangalie upande wa pili wa matibabu ya endometriosis. Endometriosis kwa kawaida hudhibitiwa na dawa au upasuaji baada ya vipimo. Vilevile inalingana na ukali wa dalili zako, na ikiwa una nia ya kuwa mjamzito, itaamua njia ya matibabu ambayo wewe na washauri wako pamoja na daktari au madaktari wako wa matibabu mtachagua. Kimsingi, dawa inashauriwa. Ikiwa haifai, basi upasuaji unakuwa chaguo bora. Usiwe na wasiwasi. Endometriosis yenyewe haitishii maisha moja kwa moja, lakini inaweza kuathiri vibaya ubora wa maisha na uzazi. Kwa usimamizi wa matibabu yanayofaa, watu binafsi wanaweza kudhibiti dalili ipasavyo na kuishi maisha yenye kuridhisha. Fanya maamuzi sahihi, kwani ni jukumu letu kuhakikisha kila mmoja wetu yupo na afya njema na wakati wote. Ila wewe hapo jifunze kuishi maisha bora na wala sio bora maisha. Yote 9-10 ni kuwa afya yako ni mtaji wako wewe mwenyewe.